Mambo ni mengi, muda ni mchache. Kuelekea mwisho wa msimu huu, tayari kila klabu inatazama ni namna gani itaweza kukitengeneza kikosi chake, yani ili msimu ujao kizidi kuwa na uimara wa hali ya juu sana, hasa vilabu vyetu viwili vya hapa Tanzania, nazungumzia Simba na Yanga. Mara nyingi wachezaji ambao wamekuwa wakitakiwa na Yanga, basi utaona Simba nao pia wanawataka. Hivi vile vile pia wachezaji wanawataka Simba, utaona pia Yanga nao wanawataka, yani wale wale wachezaji. Lakini kwa sasa taarifa iliyopo ni kuhusiana na winga wa klabu ya ASEC Mimosas Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa akitajwa sana na Yanga, lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Anaonekana kwamba huenda akaelekea upande wa pili na kujiunga na klabu ya Simba, ambao Simba tayari wameweza kuzungumza na viongozi wa ASEC Mimosas kwa ajili ya kumsainisha. Lakini pia upande wa mchezaji mwenyewe Aziz Ki Stephane ameweza kufunguka juu ya hatima yake ndani ya klabu ya ASEC Mimosas. Haya hapa ndiyo ambayo amefunguka mchezaji huyu Stephane Aziz Ki juu ya kuja ndani ya Tanzania. Ni nukuu: mimi nina ofa nyingi sana kutoka barani Ulaya. Nimecheza bara la Ulaya ndani ya klabu ya Omonia ya Cyprus mwaka 2016 na pia nimewahi cheza klabu ya Nea Salamis pamoja na Aris Limassol mpaka mwaka 2019 nilipoamua kurudi Afrika. Kwa sasa sipo tayari kwenda barani Ulaya, nahitaji kucheza bara la Afrika. Vilabu vingi vimenihitaji hapa Afrika, lakini pia hata nchini Tanzania nimepata ofa, lakini pia tayari vilabu viwili vimenifata kwa muda tofauti tofauti, Simba pamoja na Yanga. Mimi nitakachoangalia ni maslahi yangu, lakini pamoja na timu ambayo ina historia nzuri upande wa michezo ya kimataifa. Mwisho wa msimu huu mtaona nitakapoelekea baada ya chaguo langu. Stephane Aziz Ki, winga wa ASEC Mimosas kutoka nchini Burkina Faso, ameeleza kwamba kuna vitu viwili ambavyo atavitazama. Kwanza ni maslahi yake, hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho atakitazama zaidi. Lakini kama endapo maslahi pande zote mbili zitafanana, upande wa Simba na Yanga, basi kitu kingine atakachokiangalia ni upande wa timu gani ambayo ina historia nzuri kimataifa. Kwa miaka ya hivi karibuni Simba imekuwa na historia kubwa sana kwenye upande wa kimataifa, hivyo huenda akaelekea moja kwa moja upande wa Simba. Lakini endapo Yanga itawapiga bao Simba, yani kumwongeza mshahara upande wa Aziz Ki, huku pia wakitoa fedha nyingi za usajili kuliko Simba, basi Stephane amesema kwamba atachagua sehemu ambayo ina maslahi zaidi. Kwa hiyo Yanga ili iweze kumpata Stephane Aziz Ki inabidi itoe fedha za usajili nyingi zaidi kuliko ambazo Simba watazitoa, kwa sababu tayari kitu ambacho anakihitaji ameshakieleza hapo. Nikukumbushe tu, Stephane Aziz Ki amewahi pita sana huko barani Ulaya, klabu ya Omonia, amepita klabu ya Aris, amechezea klabu ya Omonia Nicosia pia, baadaye akajiunga na klabu ya Nea Salamis, ndipo ambapo akaanza kucheza soka la Afrika mwaka 2019 kunako klabu ya Djékanou ya huko Ivory Coast, baadaye akajiunga na klabu ya ASEC mwaka 2020. Hivyo ni mchezaji ambaye ana historia nzuri, ni mchezaji ambaye amepita sehemu ambayo watu wanacheza soka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana vitu vingi. Hebu tusubiri tuone nini haswa ambacho kitatokea kwenye usajili. Kwa upande wako, unadhani Aziz Ki ni sehemu gani ambayo itamfaa? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.